Sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wanaita Karanja David ama ukipenda KD. Naibu wa pili wa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini NOCK na kinara wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini Waithaka Kioni alizikwa leo nyumbani kwake katika kijiji cha Kiamwangi huko Gatundu, kaunti ya Kiambu. Waombolezaji walimtaja Kioni kama kiongozi shupavu aliyejituma katika utendakazi wake.
Jumatano asubuhi, maelfu ya waombolezaji walijumuika katika kijiji cha Kiamwangi kumwaga mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini Waithaka Kioni aliyeaga dunia tarehe 9 mwezi Aprili baada ya kuugua kwa muda mfupi. Baada ya ibada ya mazishi, familia yake ilimtaja kama kielelezo bora katika maisha yao.
Was unmatched. He always looked for opportunities to bring us together and celebrate the children's milestones, taking us to exotic places and providing for us.
I'm deeply grateful that I had the opportunity to work with you. It was a revelation of what discipline, dedication, hard work and commitment means.
Rais wa shirikisho la mpira wa wavu barani Afrika Bouchra Hajij alimtaja marehemu Kioni kama kiongozi tajika na aliyejitolea kuinua mchezo huo barani Afrika. Kioni alikuwa naibu wa kinara wa shirikisho la mpira wa wavu barani Afrika CAVB baada ya kuchaguliwa tena miaka miwili iliyopita. Kioni alikuwa pia anaongoza shirikisho la mpira wa wavu humu nchini kwa muhula wake wa mwisho, huku uchaguzi ukitarajiwa kuandaliwa tarehe 29 mwezi huu.
Lasting impact, more so in the growth of the administration department, which is steered to become one of the most dynamic and well-structured among government parastatals.
We have lost a father figure, we have lost a real trailblazer. Mr. Kioni was a great innovator, and there are very many routes he took, a lot of gambles he took, which actually later bore fruit.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.